Haleluya. Karibu sana kwenye hii sehemu nyingine ya mafundisho yetu kuhusiana na shule ya ukombozi. Tupo kwenye kipengele cha kwanza ambacho kinazungumzia shule ya wokovu. Okay? So tutafundishana mambo mengi sana, lakini naomba nikufundishe faida za wokovu, faida 7 za wokovu ambazo mimi na wewe tutaenda kujifunza. Namba 1, wokovu ambayo ni okay. Wokovu ni nini? Wokovu ni neema ambayo tumepewa bure, ambayo hii huwa tunapewa sio kwa sababu ya matendo yetu, okay? Inayotutoa katika ufalme wa giza na kutuleta katika ufalme wa Mungu. Inatutoa kwenye utumwa wa dhambi na kutuleta katika pendo la mwana pekee wa Mungu. Haleluya. Faida namba 1 ni kwamba kupitia wokovu, mtu yoyote aliyeokoka ndiye mfaidika wa hizi ambazo naenda kuzisema. Okay? So mtu ambaye amepokea wokovu, mtu ambaye ameokoka, kuna faida ambazo anakuwa nazo tofauti na watu wengine. Faida namba 1 ni rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu. Na remember nilikwambia mtu aliyeokoka sio mtu aliyetamka maneno, ni mtu anayeishi maisha ya wokovu. Kitu cha kwanza ambacho ni faida ya wokovu ni rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu. Unaweza ukajiuliza, kwani watu wengine hawapati rehema za Mungu? Ni kweli hawapati. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kuwa mfaidika wa rehema za Mungu. Luka 1:50 inasema, na rehema zake hudumu vizazi na hata vizazi kwa hao wanaomcha. Umenielewa? Wanaomcha ni wapi? Ni watu waliookoka. Kwa rehema za Mungu zipo kwa watu waliookoka. Yaani ili Mungu akurehemu lazima uwe umeshatubu. Huwezi ukapokea rehema za Mungu kama hujatubu. Na kutubu ni kuokoka. Ni kuokoka. Sema amen. Kwa hiyo Luka 1:50 naweka wazi kuwa kumbe mtu aliyeokoka, moja ya kitu ambacho anafaidika nacho ni rehema za Mungu. Maana yake ni nini? Ni msamaha wa Mungu. Matendo ya Mitume pia 3:19 inazungumza, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Okay? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Yaani maana yake ni hivi, geukeni ili mpokee msamaha au rehema za Mungu. So mtu ambaye hayuko tayari kutubu, remember hapa Petro anazungumza na watu ambao walikuwa ndo wanauliza tufanyeje? Sawa? Maana yake ni watu ambao bado walikuwa hawajaokoka, hawajamwamini Yesu. Anawaambia tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Maana yake nini? Kabla mjarejea dhambi zenu haziwezi kufutwa. Sijui unanielewa mpaka hapo. Lazima mrejee kwa njia ya toba, uwe sehemu ya neema ya wokovu, alafu utakuwa na kibali cha rehema za Mungu. Namba 2. Yaani lazima ugeuke kwanza, utubu kwanza. Kutubu ni kugeuka, kutubu sio kuomba msamaha. Watu wengi wanachanganya. Kutubu sio kuomba msamaha, kutubu ni kuacha yale uliyokuwa unayafanya. Okay? Namba 1, utakuwa nufaika wa rehema za Mungu. Namba 2, unapookoka au moja ya faida ya wokovu ni kwamba unarejeshwa uhusiano na Mungu. Baada ya Adam na Eva kuwa wametenda ile dhambi, walifukuzwa Eden. Lakini wokovu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tunarudishiwa ule uhusiano wa mwanzoni ambao Mungu alikuwa akiwatembelea Adam na Eva. Na tunatembelewa vipi? Sisi hatusubiri tena wakati wa kupunga jioni. Sisi Mungu yuko ndani yetu, anaweza kusema na sisi muda wote. Maana yake ni nini? Moja ya kitu ambacho wokovu unaleta ni uhusiano na Mungu. Remember, Roho Mtakatifu na wokovu huwezi kuvitenganisha. Okay? Yes. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta ile neema ya wokovu. Yaani ndiye anayekushawishi wewe uokoke. Ndio maana wanawaambiaje, Roho Mtakatifu huwa anakuwa na sisi, japokuwa anaweza asikae ndani yako, lakini akakaa juu yako kukushawishi uweze kuokoka. Warumi 5:1.
Inasema nini? Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeelewana mpaka hapo? Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu. Maana yake ni nini? Hatuwezi tukawa na amani na Mungu kama hatuna uhusiano naye. Na tumekuwa na uhusiano naye kwa sababu tumehesabiwa haki bure. Kwa hiyo mahusiano yetu yamerudishwa. Ni moja ya faida unayokuwa nayo baada ya kuokoka. Maana yake hapa ndo mtu ataomba, atasikia majibu kiurahisi. Okay? Yes. Sina maana kwamba kama hujaokoka Mungu hawezi kukujibu, no. Anaweza kukujibu. Anaweza kusema na yeye kwenye ndoto, ni majibu hayo. Ndoto huwa angalii ni nani. Lakini ule uhusiano wa karibu, kuhisi ule uwepo wake. Okay? Kwa sababu wewe nikwambie, hata malaika ambaye atatumwa kwa ajili ya huduma yako wewe, ni lazima uwe mrithi, kwa sababu wanatumwa kwa warithi. Hata malaika. Kwa yaani mimi ambaye nimeokoka na mtu ambaye hajaokoka, kuna utofauti wa kimahusiano. Kwanza kwa Roho Mtakatifu, lakini hata malaika wa Mungu. Malaika anaweza akatumwa tu kuja kuleta taarifa, lakini sio malaika ambaye Mungu atakuongezea ukae naye. Okay? Yes. Ndio maana kuna muda tunasema kuokoka sio kuona malaika. Kuokoka sio kusikia sauti ya Mungu. Hata Farao alisikia sauti ya Mungu. Kornelio alikuwa hajaokoka. Ndio maana akatumwa Petro aje kwenye ile nyumba, lakini aliona malaika. Kuna watu wanafikiri kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu basi nimeokoka. Kwa sababu nimeona malaika basi nimeokoka. Sio kweli. Namba 3, tunakuwa warithi wa uzima wa milele. Yes. Hakuna mtu yeyote ambaye ataingia mbinguni nje ya uzima wa milele. Okay? Ambao unaupata kwa kumwamini Yesu, yani kwa kuokoka. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So mtu asiye na uzima wa milele ni mtu aliyepotea. Lakini ili huu uzima wa milele uwe nao, lazima umwamini huyu Kristo. Lazima uokoke. Yes. Haleluya. Lazima uhame upande huo wa mwanzo uje upande wa nuru. Kwa moja ya faida ni kwamba tunakuwa wanufaika wa uzima wa milele. Namba 4 ni amani ya moyo. Yes. Unajua mtu ambaye ameokoka serious, sio ameokoka ameongea tu anaendelea kuishi maisha yale yale. Mtu aliyeokoka serious anakuwa na kitu kinaitwa amani ya moyo. Yaani ni hivi, kuna magumu utakutana nayo. Usije ukadanganywa kwamba ukiokoka hakuna magumu. Kuna wengine tena mnaokoka mnatoka kwenye familia za mizimu. Ukiokoka ndio vita inakuwa kubwa. Lakini kama umeamua kuokoka serious, huwezi ukafika sehemu ukaanza, naacha, naacha, naacha. Wewe hukuokoka. Ulikuwa unatania. Kuna amani ya moyo ambayo Yesu anazungumza kwenye Yohane kwamba si ya ulimwengu huu, ni ile inayotoka kwake yeye. Maana yake ni kwamba ni kweli kwenye boti kuna dhoruba, kuna matatizo, lakini Yesu alilala. Kwa sababu imani yake haikuwa inategemea mazingira. Ni kweli unapitia wakati mgumu. Imani uliopewa na Yesu haitegemei dhoruba unazopitia. Hii ni amani ambayo inakuwepo tu wakati wote. Kisha ona hiyo hauna, my friend, matatizo kidogo tu shaona mwisho. Maana yake ni kwamba bado unahitaji kumtafuta huyu Mungu. Wakolosai 3:15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Haleluya. Yes, so hii amani ya Kristo, amani ya moyo, huwezi ukawa nayo kama hujamwamini huyo Kristo. Baada ya kumwamini anakupa hiyo amani. Namba 5, kuna kitu wanaita ukombozi wa mwili. Ukombozi wa mwili. Wakorinto wa kwanza 15:20, 15:52.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa propaganda wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Hii inamaanisha nini? Mtu ambaye amemwamini Kristo ni mmoja ya watu ambao watanufaika na kile kitu kinaitwa uzima wa milele, wataenda mbinguni. Na mbinguni hawatakuwa na miili yetu hii ya dhambi, watapewa miili mingine. So unapookoka, moja ya faida baada ya hata kifo chako hapa duniani ni kupewa miili mipya. Haleluya. Namba 6, urithi wa ahadi za Mungu. Yaani kuna ahadi za Mungu utazipata my friend mpaka umeokoka. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Yeah. Mpaka umwamini Yesu. Kwa mfano huwezi ukakemea pepo kwa jina la Yesu afu Yesu muamini. Impossible. Labda unatumia mizimu. Umenielewa? Yes. Ile mamlaka ambayo alisema Yesu ametupa, zile nguvu. Ndio maana ukishakuwa muamini alafu zile ahadi alizosema uzifanyi, unatupa question. Unaogopa hata kukemea pepo, unakimbia ukiona mtu ana mapepo. Alafu unasema ni muamini. Alafu sasa hivi moja ya kitu ambacho dunia inafanya inarahisisha. Yaani, yeah, I trust God, I trust God. I believe in Jesus. Yaani imekuwa kitu cha kawaida, mtu tu anaongea. Namwamini Mungu, namwamini Yesu, namwamini hivi na very easy. Lakini ukweli ni kwamba wala sio kweli hata kidogo. Tumekuwa tu waongeaji, na of course kila mtu anaweza kuongea. Lazima ujue ahadi za Mungu ni zipi. Hizo huwezi ukanufaika nazo kama hujaokoka. Kemea pepo litoke my friend, hujaokoka, huo ni utani. Huo ni utani. Lazima uwe umeokoka hata kama uliokoka ukaanguka. Ile mamlaka mpaka unapewa maana yake ulikuwa kwenye wokovu. Kuna watu wao wanaokoka afu wanakengeuka. Unaweza ukaendelea tu kuombea mapepo na umeshakengeuka. Umenielewa? Kwa sababu Mungu huwa hachukui zawadi. Roho Mtakatifu anaondoka, unamfisha, alafu bado unaendelea na upako. Hawa ndo baadaye Yesu anasema siwajui mimi. Watasema tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo. Sema amen kama unanielewa. Warumi 8:17. Ndio maana kama wewe ni mtumishi kuwa makini. Usije ukafikiri karama ni utakatifu. Yaani kwa sababu unakemea mapepo kajua mbinguni lazima. Sio hivyo. Karama sio utakatifu. Unaelewana mpaka hapo eh? No, lazima uendelee kunyenyekea mbele za Mungu. Haijalishi wenye vipofu wanaona, viziwi wanasikia, unafufua wafu, ukitia uzembe unaenda motoni. Haleluya. Warumi 8:17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Umenielewa? Haleluya. Lazima ujue ukishakuwa mrithi wa Kristo maana yake ni vile vitu ambavyo Kristo ameahidi. Nikisema nianze kuzungumzia ahadi za Mungu hapa, ni neno la Mungu linasema nini? Nimewafanya vichwa si mikia, ndo wewe, kwamba kila mahali nitakapokanyaga patakuwa nini? Ndio wewe. Hizo ahadi zote, ahadi ni nini? Neno la Mungu linasema nini? Umenielewa? Yes. Ili uweze kuwa mfaidika, mnufaika, lazima uwe umepokea wokovu. Namba 7, furaha ya kweli. Furaha ya kweli ambayo ni furaha ya wokovu. Hii anayepokea furaha ya kweli. Furaha ya kweli maana yake ni hivi: kuna vitu unapitia lakini bado ndani yako kuna furaha unaisikia. Zaburi ya 51:12. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hii furaha ya wokovu my friend inatokana na wokovu peke yake. Haitokani na hela, haitokani na mke mzuri, haitokani na utajiri, haitokani na watoto wazuri. Haleluya. Hii inatokana na wokovu peke yake.
Kama umeokoka kweli kweli, kuna raha fulani unayo hata kwenye kuomba, kwenye kusoma neno, kwa sababu wewe nikwambie, kama hujaokoka kweli kweli, yani hata mahubiri ukiwa unayasikia tu, yani unaona kama vile huyu mtumishi naye anaongelea haya haya kila siku. Kuna watu wana block kabisa status za baadhi ya watumishi. Hata mi kwa kile ninachoweka kwenye status najua kuna watu walishani block. Yeah, kwenye status tu mtu anakublock. Kwa sababu kuna watu walijoin humu. Sawa eh? Na mimi mtu akinitafuta inbox huwa na save namba yake. Walivyoingia humu wakutana na injili fulani hivi ya vitu ambavyo bado wanaviishi na hawataki kuviacha. Kwa hiyo wakachukia wakatoka kwenye group. Sasa status bado wanaona. So lazima tu utablock. Yaani badala ya kuwa na furaha unakosa amani. Ukiona hivyo ujue unahitaji kuokoka tena haraka sana. Kwamba ukianza kusikiliza tu mtumishi, mtumishi hapana, hata sometimes status zake ai hapana. Ukiona hivyo na upo kwenye madhabahu, nataka nikwambie unahitaji kuokoka. Uongozi sala ya toba, unahitaji kubadilika, kugeuka. Njia uliopo sio sahihi, na ndio maana unajisikia hivyo. Mtu ambaye ameshaokoka kabisa, yuko serious na Mungu, anaposikia ujumbe ambao ni wa kuonya, anasikia raha. Kwa sababu ni muda wa yeye kufanyaje, kujifunza na kupiga hatua. Kama hii kitu huionagi ndani yako, maanake safari bado ndefu. Sema amina. Kwa hiyo kwenye wokovu ni kwamba unafanya kuwa mwana wa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisha kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na hapo ndipo ambapo maamuzi yako mengi hayatakuwa kwa akili zako. Maamuzi yako mengi utayafanya kwa kuzingatia Roho Mtakatifu anataka nini ndani yako. Wewe ndio umeokoka. Na ngoja nikwambie, hakuna wokovu wowote nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukaniambia umeokoka alafu una Roho Mtakatifu wala humjui. Hapana, utakuwa unatuigizia. Sawa? Roho Mtakatifu wala huna muda naye. Wewe hapana, utakuwa unatuitia. Kwa sababu baada ya kuokoka lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Au wakati ule ule unaokoka ubatizwe na Roho Mtakatifu. Au ubatizwe na Roho Mtakatifu afu ubatizwe sasa kwa maji. Umenielewa? Kwa Kornelio ilitokea hivyo. Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, akanena kwa lugha mpya, alafu akabatizwa kwa maji. Sasa sio lazima itangulie hii ije hii, okay? Lakini nataka niwaambie tu kweli. Hakuna yoyote ambaye anaweza akaokoka kweli kabisa katika roho na kweli bila ya kukutana na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Impossible. Haiwezekani. Mimi niliongozwa sala ya toba, lakini siku ambayo Mungu alinibadilisha ni siku ambayo nilibatizwa kwa Roho. Yaani kubatizwa kwa Roho namaanisha kujazwa Roho. Kubatizwa kwa Roho na kwa moto. Ndicho ambacho alikuwa anazungumza Yesu kwa Nikodemo. Kasome. Okay? Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia mimi ni kitu ambacho kitakusaidia. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu na umeongozwa sala ya toba, umebatizwa, bado unahitaji ujazwe Roho Mtakatifu. Unajazwa vipi? Aidha kwa kuwekewa mikono na mtumishi kuombewa, au wewe mwenyewe ndani mwako siku hiyo unaamua leo Roho Mtakatifu inakukaribisha. Unamuita mpaka unahisi nguvu. Kuna wengine wao wanahisi kama shoti ya umeme, kuna wengine akisha shuka utaanza kunena kwa lugha. Sio kila ambaye atashukiwa atanena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha pia inategemea na imani yako upande wa hilo jambo kunena kwa lugha. Kuna mtu unakuta bado hujatubu. Ngoja nikwambie, hakuna ambaye anaweza kusema anaamini kama hajatubu. Hayupo. Sasa unakuta ulikuwa unawacheka labda wenzio na hujawahi kutubu. Kwa lazima utubu, utambue kwamba ulichokuwa unafanya sio sahihi. Huko ndo kutubu. Ujue kumbe nilivyokuwa nawacheka wanaonena kwa lugha sikuwa sahihi. Sasa wewe unataka kunena kwa lugha kama majaribio, eti nione ni kweli au sio kweli. Hautanena. Wewe unatujaribishia, unafanya comedy. Unafanya comedy. So mtoto wa Mungu, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu hata baada ya kuongozwa na sala ya toba, sijui kubatizwa, kote huko lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa, no way out, utarudi chini. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia sisi kwenye madhaifu yetu. Warumi 8:26. Sio kwenye maombi tu, hata kwenye wokovu. Haleluya.
So lazima kila mmoja ajue hili, na kama hujajazwa unaweza ukanitafuta na nitakuongoza maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu ili kuishi maisha ya wokovu. Huwezi kuishi maisha ya wokovu kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Hawa ndo watu wapo makanisani wanaiba. Ngoja nikwambie, kuna wachungaji kabisa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watumishi wa Mungu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Hawa huwa ni very easy shetani kuwangoa, kwa sababu wanakuwa bado hawana ule ushirika wa karibu sana na Roho Mtakatifu. Ni rahisi sana kudanganywa na washirika. Oh, mshirika fulani anakusema hivi, na yeye unashangaa anainuka anaanzisha vita. Ni very easy. Why? Roho Mtakatifu hajamtawala. Watoto wa Mungu, ujumbe huu ukakusaidie na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. 0627945434 namba ya WhatsApp.